Suala la kutiwa adabu mtu liko taadiban kutokana na uovu, kama ikiwa mathalan, wallahu a'lam, lakini kwanza inatangulizwa ni sheria. Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio inatangulizwa, kwa maana kwamba mtu akiwa ameiba na ikathibitika kwamba ameiba atapelekwa katika mikono ya sheria, yani kwa maana kwamba kwa uhusika wanaosimamia sheria watalisimamia jambo lake, kwa maana kwamba wao ndio watachukua maamuzi yanayolingana na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wasipofanya hivyo na ikawa mtu hufanya uharibifu katika mali za watu, kaiba na uharibifu mwingineo, basi atatiwa adabu tu kwa wale watu ambao wamemkamata, kama ikiwa wanao uwezo kufanya hivyo, lakini hawatafikia kumsimamishia hadi, kwa maana kama kumkata mkono, sababu wao hawana mamlaka hayo, hawana mamlaka hayo. Lakini pia kama inahofiwa kwamba kutia adabu huko kutavuka mipaka, basi wao wamchukue wampeleke katika sehemu husika, alafu wao watajua cha kufanya, kwa sababu kuvuka mipaka ni kama vile kumpiga mwizi mpaka akafa. Sasa itakuwa yule kaiba, wewe umeua, ni dhambi hiyo, dhambi ya kuua, unatakiwa usimamishiwe hadi na wewe kisasi. Ila sasa masala yanapokuwa yamebadilika, mwizi amekuja amekusudia chochote kile, amekusudia kuua, amekusudia kuua, pengine ameingia na silaha kwenye nyumba au barabarani, anafanya uharamia, ataka kuua. Hapa sasa hata uawa kwa sababu yeye ni mwizi, utapambana naye kwa kadri ya hali, kwa maana ya kwamba hata ikifikia kumuua itafaa. Utapambana naye kwa kadri ya silaha aliyokuja nayo. Haina maana kwamba kwa sababu mimi sina dola, sasa wewe ingia tu. La, utamzuia kwa kadri ya ile tadafu sail. Mlango huo uko, huwezi kuvunja nyumba ya watu ukaingia ndani alafu wenyewe kuangalie tu. Kwa hiyo kama ameingia na silaha na amekusudia kuua kama wanavyofanya baadhi yao na kufanya uharibifu, basi utakiwa upambane naye kwa kadri ya hali uliyokuwa nayo. Utakiwa upambane naye kwa kadri ya hali uliyokuwa nayo, na uhami mali yako na ahli zako na familia yako. Waman qutila duna malihi fahuwa shahidun, na yule atakayeuawa katika kuitetea mali yake atakuwa yeye ni shahidi. Kadhalika katika heshima yake, kadhalika nafsi yake.